Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyasema haya maneno machache sana. Kwanza nikualike utembelee, yani ufungue audio hii, video hii ili uweze kuona namna gani tumempima mtu ambaye tuliamini kuwa ana ukosefu wa protini fulani katika mwili wake. Tulijifunza ni kitu gani tunaweza kutumia ili kupata protini hizo. Na ndani ya siku 26 ambayo ilikuwa jana, siku 26 ambaye alinifuata kwenye maktaba yangu, tukapima tukapata majibu hayo. Majibu haya kwangu mimi T.R.Msigwa ni mafanikio makubwa sana na historia mpya ndani ya tafiti yangu. Na hapa nieleweke vizuri, ni historia kubwa na mafanikio makubwa sana kwangu kwa wale watu ambao damu zao zinasema kwa mfano A positive, B positive. Neno positive kuna utaratibu fulani wa madini, huku hayapo, huku hakuna. Namshukuru Mungu kuona naweza kutumia hekima gani nikayapata hayo na yakaleta tija hiyo ambayo nilikuwa nahitaji na mgonjwa anahitaji. Na wengi wagonjwa Tanzania wako positive na damu yao sana ni positive, asilimia kubwa, negative ni wachache mno. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanaweza wakaja kwangu, wanaweza wakakwama kupata mafanikio kwa sababu wana O positive, B positive, A positive. Maana yake kuna madini fulani wao hawana. Kwa hiyo damu yao inakuwa haina uwezo wa kujisafisha kwa haraka na kupokea message nyingine, hata kama anaweza akaambukizwa kwa haraka, lakini kuondoa lile wingu lililokuwa ndani ya damu na ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo isipate taarifa ilikuwa inatusumbua sana na inakuwa inachukua muda, na wengi wanaamua kukata tamaa. Asilimia 4-5 wanaamua kukata tamaa. Lakini tukawa tunaendelea kumwomba Mungu na kujifunza ni njia gani tunaweza kutumia. Kwa asilimia kubwa tokea nimalize ile tafiti yangu mkoani Kigoma, waliokuja ni mmoja, ni wawili. Mmoja ni mtu wa Simanjiro, mmoja ni mtu yuko hapa Kibaha hapa, si au Kibamba, kitu kama hicho. Ni mzungumzaji wangu wa Kichaga, bado ananitumia kipimo kutoka kwenye boksi la namna hii, ambao sisi tunaamini boksi la namna hii halina majibu stahiki. Kuna baadhi ya wengi wanapata negative, lakini baadhi ya siku akipimwa